Tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu ambao umeendelea kudumu, kustawi na kuimarika na kuweza kufikia miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Hatuna budi kuyalinda na kuyaendeleza mafanikio haya makubwa yaliyopatikana kwa faida ya kizazi chetu cha sasa na vizazi vijavyo au vizazi vya halafu. Aidha, ukweli kuwa elimu kwa umma ni muhimu katika kuhakikisha kuwa wananchi wote wanaelewa vyema historia ya muungano, mafanikio na fursa za muungano zilizopo ili waweze kuzitumia kuwaletea maendeleo ya kuimarisha uhusiano mzuri uliopo kati ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tumesikia hapa taarifa fupi ya ujenzi wa skuli hii, shule hii ya sekondari ya Ubungo NHC, ambapo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo shilingi milioni 470 zimetolewa kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya shule za sekondari unaojulikana kama SEQUIP, ambayo ni Secondary Education Quality Improvement Program, chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, na fedha nyingine zaidi ya shilingi milioni 603 zilizotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kutoka katika mapato yake ya ndani. Napenda sana nichukue nafasi hii na fursa hii kutoa pongezi na shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha kazi ya ujenzi wa shule hii, ikiwemo serikali katika ngazi zote, hasa manispaa hii ya Ubungo, World Bank, Chama cha Mapinduzi CCM, mkandarasi na msimamizi wa ujenzi, pamoja na viongozi na wananchi wa jimbo hili la Ubungo. Ndugu viongozi na wananchi, ni wazi kuwa kupatikana kwa shule hii ya sekondari kumwanufaisha wanafunzi mbalimbali, hasa wale wa kata hii ya Ubungo na kata za jirani za Manzese, Kimara, Makaburi na Sinza, kwa kuwapunguzia masafa marefu na asante. Kuwapunguzia masafa marefu na gharama za usafiri pamoja na kupunguza msongamano uliokuwepo kwenye shule za jirani. Kwa mnasaba huu, napenda kutoa wito kwa uongozi wa shule hii, walimu, wanafunzi na wananchi wote wa maeneo ya hapa kuitunza vyema shule hii ili lile lengo la kupata elimu katika mazingira bora liweze kufanikiwa na kudumishwa kwa muda mrefu. Naomba niwahimize walimu, wanafunzi na wazazi wa wanafunzi kujipanga vyema katika kuhakikisha kuwa shule hii inatoa wanafunzi wenye ufaulu mzuri na wenye uwezo, wenye maadili mema kwa taifa hili. Kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha kwa namna moja au nyingine maandalizi ya shughuli hii. Shukrani maalum kwenu nyote kwa kutenga muda wenu kuja kuungana nasi katika shughuli hii muhimu sana. Baada ya maelezo hayo kwa wingi na uchache wake, sasa kwa heshima na taadhima napenda kutamka kuwa shule mpya ya sekondari ya Ubungo NHC nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, kipekee kabisa nikuthibitishie na kumshukuru Mungu Mwenyezi kama sio Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Taifa Chama cha Mapinduzi na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kama sio yeye kutoa fedha hizi, hii shule isingekuwepo. Mheshimiwa Spika, tumpige makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia sana. Fedha ambazo ametoa takriban shilingi bilioni 1 na laki 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Mheshimiwa Spika, majengo yote unayoona kule ni sehemu ya majengo ya shule. Mheshimiwa Spika, ujenzi unaoona hapo tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ameshakuwekea shilingi milioni 183 kwa ajili ya kuendeleza jengo lililoko hapo juu. Ni nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Sauti ni ndogo, ni nani kama Daktari Samia?
Mradi huu umejengwa kwa fedha za SEQUIP na mapato ya ndani kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 1,073,625,726 kwa mchanganuo ufuatao.
Kiasi cha shilingi milioni 470 ni fedha zilizotolewa na SEQUIP, na halmashauri ya manispaa ya Ubungo kupitia mapato yake ya ndani ilitoa kiasi cha shilingi milioni 603,625,726.
Tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu ambao umeendelea kudumu, kustawi na kuimarika na kuweza kufikia miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Hatuna budi kuyalinda na kuyaendeleza mafanikio haya makubwa yaliyopatikana kwa faida ya kizazi chetu cha sasa na vizazi vijavyo au vizazi vya halafu. Aidha, ukweli kuwa elimu kwa umma ni muhimu katika kuhakikisha kuwa wananchi wote wanaelewa vyema historia ya muungano, mafanikio na fursa za muungano zilizopo ili waweze kuzitumia kuwaletea maendeleo ya kuimarisha uhusiano mzuri uliopo kati ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tumesikia hapa taarifa fupi ya ujenzi wa skuli hii, shule hii ya sekondari ya Ubungo NHC, ambapo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo shilingi milioni 470 zimetolewa kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya shule za sekondari unaojulikana kama SEQUIP, ambayo ni Secondary Education Quality Improvement Program, chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, na fedha nyingine zaidi ya shilingi milioni 603 zilizotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kutoka katika mapato yake ya ndani. Napenda sana nichukue nafasi hii na fursa hii kutoa pongezi na shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha kazi ya ujenzi wa shule hii, ikiwemo serikali katika ngazi zote, hasa manispaa hii ya Ubungo, World Bank, Chama cha Mapinduzi CCM, mkandarasi na msimamizi wa ujenzi, pamoja na viongozi na wananchi wa jimbo hili la Ubungo. Ndugu viongozi na wananchi, ni wazi kuwa kupatikana kwa shule hii ya sekondari kumwanufaisha wanafunzi mbalimbali, hasa wale wa kata hii ya Ubungo na kata za jirani za Manzese, Kimara, Makaburi na Sinza, kwa kuwapunguzia masafa marefu na asante. Kuwapunguzia masafa marefu na gharama za usafiri pamoja na kupunguza msongamano uliokuwepo kwenye shule za jirani. Kwa mnasaba huu, napenda kutoa wito kwa uongozi wa shule hii, walimu, wanafunzi na wananchi wote wa maeneo ya hapa kuitunza vyema shule hii ili lile lengo la kupata elimu katika mazingira bora liweze kufanikiwa na kudumishwa kwa muda mrefu. Naomba niwahimize walimu, wanafunzi na wazazi wa wanafunzi kujipanga vyema katika kuhakikisha kuwa shule hii inatoa wanafunzi wenye ufaulu mzuri na wenye uwezo, wenye maadili mema kwa taifa hili. Kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha kwa namna moja au nyingine maandalizi ya shughuli hii. Shukrani maalum kwenu nyote kwa kutenga muda wenu kuja kuungana nasi katika shughuli hii muhimu sana. Baada ya maelezo hayo kwa wingi na uchache wake, sasa kwa heshima na taadhima napenda kutamka kuwa shule mpya ya sekondari ya Ubungo NHC nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, kipekee kabisa nikuthibitishie na kumshukuru Mungu Mwenyezi kama sio Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Taifa Chama cha Mapinduzi na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kama sio yeye kutoa fedha hizi, hii shule isingekuwepo. Mheshimiwa Spika, tumpige makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia sana. Fedha ambazo ametoa takriban shilingi bilioni 1 na laki 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Mheshimiwa Spika, majengo yote unayoona kule ni sehemu ya majengo ya shule. Mheshimiwa Spika, ujenzi unaoona hapo tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ameshakuwekea shilingi milioni 183 kwa ajili ya kuendeleza jengo lililoko hapo juu. Ni nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Sauti ni ndogo. Ni nani kama Daktari Samia?
Mradi huu umejengwa kwa fedha za SEQUIP na mapato ya ndani kwa gharama ya jumla ya shilingi 1,073,625,726 Kwa mchanganuo ufuatao: kiasi cha shilingi milioni 470 ni fedha zilizotolewa na SEQUIP na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kupitia mapato yake ya ndani ilitoa kiasi cha shilingi milioni 603,625,726